Wakenya ni vichwa ngumu. I just love this man from Kenya. So huyu jamaa alikuwa Uganda, alafu Waganda walikuwa kwa pilka pilka zao za kufanya usafi. Kuna ka holiday fulani ya kufanya usafi. So huyu Mkenya alisema hiyo upuzi hawezi fanya, yeye hawezi fanya usafi. Hiyo kichwa ngumu ndio tunataka jo.
Shiki. Shiki mimi. Wewe. Sifagie ndugu yangu. Siwezi. Wewe shika. Wewe. Kamata.
We are not cleaning, simple.
Unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from here up to here.
Uganda na Tanzania mkiambiwa mrespect Kenya, hamtaki kusikia. Mnaambiwa respect Kenya, you don't want to hear. Sasa sikieni hii. Ugandan, huko Uganda kuna Mkenya alienda huko, wakiwa kwa barabara tu watu wa Uganda wanamwambia aje a sweep the road, yani afagie barabara. Mkenya amewambia mimi siwezi fagia barabara, I can't sweep Ugandan road. Amekataa kusweep the Ugandan road. Kenya niliwaambia mtu ni Ugandans respect Kenya, Uganda respect Kenya, respect Kenya. Mkenya amekataa kufagia barabara, amekataa kusweep the road. Ebu watch hii video hii, nani mwecheche?
Unataka kufagia mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from here up to here. Wewe ni nini wewe? Umetoka kufagia.
Wacha nikutoe kichwa. Kichwa. Toa kichwa.
Shiki. Shiki mimi.
Umeona? Mumeona? Respect Kenyans, Ugandans, respect Kenya.
Uganda Police Force reminds all members of the public that the National Cleaning Day will be observed tomorrow, Saturday, 25th July 2026, from 7 a.m. to 10 a.m. across the country.
I don't know whether you guys are spotting this, but for me, this cleaning exercise that's supposed to take place tomorrow doesn't make sense to me. Because first and foremost, Kampala does not need cleaning. Cleaning cannot help Kampala. The level at which Kampala is in right now, cleaning cannot save it. We need to start thinking of long-term solutions. That road you're claiming that you're going to clean tomorrow, I can assure you after cleaning, in the next 1 or 2 minutes, it's going to become dirty again. You would have just wasted your time. We need to start thinking of long-term solutions. First and foremost, the roads need to be tarmacked. Because when the roads are tarmacked, we shall get to see what minimal dust in Kampala City. You cannot clean a dusty road. That is impossible. Most of our roads are still dusty. They have potholes. You people need to work on the roads properly first. You need to work on those pavements. KCCA needs to work on those pavements. We need to find proper ways of disposing rubbish and enforce strict laws against those who are what? Littering. There are many solutions. Actually, these people who clean, these people who have been cleaning the city, their pay needs to rise up. They need to get increased pay, which they get. There are many ways we can intervene. But this business of just waking up when you want to clean, yet you know in the next 5 minutes, the city is going to be dirty again. For me, it doesn't make sense. I think you people should just give me a job in KCCA. I can show you guys how things can get done.
Banange, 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 banange. Subhanallah.
Mi sijaiona inchi yenye iko na kiburi na ni maskini kama Uganda. Guys, breaking news and this is very serious. Nawekea hapa video, angalie inchi. Acha nikwambie, siku ya kufagia kama mtu mwenyewe amejitolea atafagia, but usiforce. So nimuona Muganda mwingine anataka kupiga Mkenya juu amekataa kufagia pale Busia border guys manze. Hizo ni mawoti. Mungejaribu kumuguza tu hivi. Waganda, msianzishe vita. Mkumbuke Waganda wengi wako Kenya wanafanya umbochi. Msianzishe vita. Na wasichana wenye wanatafuta huku, wanatafutia tumbo, walete wafukuzwe hadi huko. Guys, be careful manze. Sawa? Waganda, cool down.
Uganda and Kenya we are brothers manze. Mwacha ubomboclaat. Msee kama amekataa kufagia, usimforce. Usimforce. Hata mimi pia kwetu nikiamka asubuhi nasema sitafagia, sitafagia guys. Inakuwa ni kesho. Angalia video ndio hii hapa juu. Acha niwawekee
Unataka kufagia mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? We have been sweeping there. We want to sweep from up to where? Wewe ni nini wewe? Siwezi baba yangu. Tumetoka kufagia.
Wacha nikutoe hii kichwa.
Fungua.
Eno Uganda. Kichwa. Toa kichwa.
Eno Uganda Kenya. Sishiki. Hiyo Uganda. Sishiki mimi.
Wewe.
Sifagie ndugu yangu. Siwezi.
Wewe. Shika.
Kamata.
Kamata.
Nakataa.
Kamata. Wewe ndugu.
Wewe. Kamata. Been sweeping their side. I cannot sweep. I cannot sweep. I cannot.
Uganda kuna mahali mnajaribu kutukosea kidogo. Uganda walikuwa sijui na cleaning day or what day huko kwao. Then this man is a bus driver here in Kenya. Then ameingia Uganda, anajaribu kuambia Uganda, we, mimi nimefagia huko chini, mbona mtaka nifagie tena na huku? Hawa jamaa wanamforce, wanamwambia fagia, fagia, eh. Alafu kuna huyu jamaa amevaa kofia ya Kiislamu, huyu anamwambia wewe nitakutoa kichwa, nitakutoa kichwa. Lakini we, mimi wanamwambia kila siku Kenyans are very rude. Kenyans ni nchi nyingi, we, Kenya is another world. So akawaambia we, mnajua ni aje, mimi sifagii. Sifagii, nimefagia huko just for respect, tunatumia country yenu, nimefagia huko. But you cannot come to misuse me, mniambie nimefagia tena nifagie tena nifagie. Aliwakataza, ilibidi traffic wa Uganda wakuja wamtoe hapo, la sivyo jamaa alikuwa analeta vurugu huko. We na Uganda tungekuja mungependa nyinyi. You cannot harass our mtu wetu mmoja huku Kenya. Uganda zimejaa wangapi huku? Tawarudisha kwenyu wewe.
Machaji, kuna Mkenya mpatikana huku Uganda siku ya cleaning day. Uganda wanakuwa na siku zao za usafi. Masansi wa Uganda kamwambia ati afagie. Akasema mnaniambia nifagie ni? Na akabonda akasema hiyo ni madharau jo, akasema anaweza kuni hapo na akose kutoa bana. Kenya bado ni capital city of East Africa.
Kufagia mzee.
Sasa mambo ni mwecheche. Wakenya kweli ni kichwa mbaya. Sasa pale Uganda ilikuwa ni cleaning day. Unajua Uganda cleaning day watu hawafanyi kazi kuanzia asubuhi saa 1, saa 12 mpaka saa 4, kazi tu ni cleaning tu. Kila mtu anafanya cleaning town, kila mpenye huko lazima ikuwe safi. Sasa kulikuwa na huyu msee Mkenya, dereva Mkenya. Waganda wakakuja hapo wakamwambia, "Buda, so kwa vile uko Uganda, sasa wewe ufagio ndio ishi kafagia." Jamaa alikataa. Watu Wakenya ni kichwa mbaya. Jamaa alikataa. Jamaa akaambia Waganda, "Mimi siwezi wafagilia nchi, siwezi kuja hapa kuwasafishia nchi, haiwezi." Jamaa akakataa. Wakajaribu nini, jamaa akasema kama ni mangumi tutapigana, hamuwezi nilazimisha kuwafagilia nchi na nyinyi ni wananchi wa hapa, mimi siwezi wafagilia nchi. Na hivyo ndivyo jamaa akang'ora mtu wangu, akaambia mpaka maaskari, kama mnataka kuniweka ndani mniweke. Ni mbaya juu, nakwambia ni mbaya. Ukitaka kujua akili ya Wakenya ni mbaya. Kama mnafikiria ni uongo, angalia tu hii video hapa juu ndio utaamini. Ni mbaya.